Kuna kitabu nimekishika hapa. Hiki kitabu kinaitwa Dalilul Falihina. Dalilul Falihina ni sherehe ya Riyadhus Salihina. Sasa kuna hadithi hapa imepokewa kutoka kwa Abi Huraira. Abu Huraira anasema ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha ahabba Allahu al-abda nada Jibrila inna Allaha yuhibbu fulanan. Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamlingana Jibril, anamuita Jibril, kisha anamwambia kwa maneno ambayo ni nafsi, maneno kalamu nafsi, si maneno kama maneno yetu. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuita Jibril alayhi salam, anamwambia inna Allaha yuhibbu fulanan, Mwenyezi Mungu anampenda fulani. Si kwamba anamwambia kama maneno yetu haya. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kalamu nafsi, ambayo la harfa la sauta, hakuna harfu, hakuna sauti. Mwenyezi Mungu anajua namna gani Jibril alayhi salam ataweza kupokea maneno yale na atamfikia na akaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda fulani. Alhasil kwamba mada hapa ni mapenzi. Mwenyezi Mungu akimpenda mja ni nini kinachotokea? Kwa Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamuita Jibril na kumwambia inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Hiyo fa ahibbuhu, mpende na wewe. Hii fa ahibbuhu imekuja bifakil idgham, ile idgham imechanguliwa. Sasa fayuhibbuhu Jibril, atampenda Jibril. Mapenzi ya Jibril hapa ima ni kwa kumtakia istighfari, kumwombea msamaha, kuwa anamtakia istighfari, ama kumwombea rahma na kumsifu na kumwombea dua, ama atampenda mapenzi kama tunavyojua kupenda, ama mapenzi kama hatu ya kupenda. Kwa yote alhasu kama yapatikane. Kama Mwenyezi Mungu atakusema mimi nampenda fulani, basi na wewe mpende. Jibril atampenda. Kumpenda kwa Jibrili ima kumuombea dua, ama kumtakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu na kumsifu, ama mapenzi ya kawaida kama haya. Fayuhibbuhu ahlu samai, watampenda wa viumbe wa mbinguni. Thumma yudha'u lahu alqabulu, kisha inawekwa kabuli kwa mtu huyo, inawekwa kabuli kwa mtu huyo, fil ardhi, katika ardhi. Kabuli maana yake nini? Kisha anawekwa katika kukubaliwa na kukubalika. Hili tumeliona kwa Sheikh Walidi. Ni wazi Sheikh Walidi anapendwa na Sheikh Walidi ana kabuli, kukubaliwa ama kukubalika, kwa sababu Sheikh Walidi angekuwa ni asi, angekuwa amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasingepatikana mapenzi hayo kwa watu, kwa Walidi. Watu wasingeumia kiasi hicho. Maumivu walioyapata watu kwa Sheikh Walidi ni maumivu yanayotokana na upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kwenda kwa Walidi. Kisha mapenzi hayo kwa Sheikh Walidi, Jibrili pia ampenda. Bado watu wa mbinguni, viumbe vilivyoko mbinguni, ahlu samai, wampenda Walidi, na bado akawekewa kabuli hapa duniani twampenda. Kwa hiyo hadithi hii imedhihirisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukweli wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Katika Sahih Bukhari ipo na katika Sahih Muslim ipo. Kwa maana kwamba idha ahabba Allahu al-abda, akimpenda Mwenyezi Mungu mja, nada Jibrila, anamuita Jibril, anamwambia inna Allaha yuhibbu fulanan, hakika Mwenyezi Mungu ampenda fulani, fa ahibbuhu, nawe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, atampenda Jibril. Fayunadi fi ahli sama, atalingana kwa viumbe vilivyoko mbinguni. Inna Allaha yuhibbu fulanan, jamani, Allah anampenda fulani, Allah ampenda Sheikh Walidi. Fa ahibbuhu, na nyinyi mumpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samai, watampenda wale viumbe wa mbinguni. Thumma yudhau lahu alqabulu fil ardi, kisha mja huyo anawekewa kabuli, kwa maana kukubalika hapa ardhini. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amempenda mja, vipi wewe umchukie?
Yaani namwambia huyu anayejiita mwongozaji, wewe unapambana na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempenda na akamtuma Jibrili ampende, na Jibrili akawaambia wale viumbe wa mbinguni wampende, kisha akawekewa kabuli kukubalika hapa duniani. Wewe huna ubavu wa kupambana na mtu kama huyo. Hapa duniani kuna watu wanakubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikiwataja hao watu, yupo yo Sheikh Al-Walid, yupo Sheikh Samir bin Sadiq ambaye ni mudiri wa Shamsul Maarif Tanga. Huyu ni shekhe, ni alim, ni mwanachuoni, ni mcha Mungu. Wallahi Mungu ndiye anajua. Ukiwaona nyuso zao zanyiritika. Sheikh Samir ukimuona uso wake akiwa hajapaka mafuta utafikiri amepaka mafuta ya nazi. Ile takwa aliyokuwa nayo, wallahi, toka akiwa kijana mdogo, mashallah, ni mweupe hivi, ule upe wake waongezeka kwa sababu ya ucha Mungu, mashallah. Kina Sheikh Yusufu Kidago ni mawali wa Mwenyezi Mungu hawa, kwa ucha Mungu wao Mwenyezi Mungu anawapenda. Acha watu Majibril, acha mtu Jibril awapende. Jibril akatangaza huko mbinguni, jamani, mpendeni Sheikh Samiri, mpendeni Sheikh Walidi, mpendeni Mufti Abubakar bin Zubairi, mpendeni Sheikh Walidi, mumpendeni Ustaz Juma na Msoma. Halafu nyinyi mje mtuchezee. Mwongozaji, utasubiri sana, huwezi ukapambana na mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameshamwekea kabuli. Hebu tufananishe, kuna wangapi walishai kutolewa katika uongozi? Ni nani alisikitika? Ni nani aliumia? Ni nani aliuliza? Hata mmoja hakuwahi kuuliza. Lakini ona kwa Sheikh Walidi kilichotokea. Hiyo ni ishara ya uchamungu wake. Hii ni ishara ya kukubalika. Angekuwa ni mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu kama ulivyopanga, ukampa mwanamke huyo pesa, huyo Mrundi, ili amtie aibu, amnasibishie uchafu, wallahi asingependwa, watu wasingeumia. Leo unakuta mwanamke nywele zimetibuka, haumia, alalamika, jamani mrudisheni Sheikh Walidi, jamani mrudisheni. Wasanii wameumia. Wasanii ndio ilikuwa kimbilio lao. Leo Uislamu wasanii wanaupenda kwa sababu Sheikh Walidi amewaweka karibu. Leo mnausambaratisha umoja jamani, kwa sababu ya maslahi, kwa sababu ya tumbo. Kuna baadhi ya wanachuoni mpaka ili wawe na kabuli kama ya Sheikh Walidi mpaka wakamilike. Ukimuona dhahiri wa mdharau, lakini kwa Mwenyezi Mungu ana daraja. Sheikh Walidi ukimuona kinywa chake cha tabasamu tu kama mungunya pipi, kama mungunya peremende, yuko zaidi tu. Sheikh Walidi huyo, mashallah, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha watu. Subhanallah ya Rabbi. Natamani mngefanya subra, mkamsubiri mufti aje kutoka katika ziara yake ya Mambrui, akafika mkampa habari kwa utuvu, tena mkampa habari ya ukweli. Bwana hapa kuna jambo kadha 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 kadha, mngemwambia ukweli mufti, alafu mufti atumie busara yake. Sasa nyinyi mwamdanganya mufti, mliokuwa karibu na mufti mwamdanganya mufti. Mufti akitoa maamuzi, watu wanajua mufti ametoa maamuzi akiwa jambo hili amelitazama kwa undani. Kumbe nyinyi mmempa rasha rasha tu ya juu, hamkumwambia ukamilifu. Leo mufti akiambiwa maneno machafu, mufti akidhalilishwa, mufti akitukanwa, nyinyi mliyempa habari ndio mmemtukana mufti. Nyinyi ambao mko karibu na mufti, akitukanwa mitandaoni mufti, nyinyi ndio mnamtukana. Hamfai kukaa karibu na mufti, hamfai kuwa katika baraza la BAKWATA. Mpeni mufti habari za ukweli zilizo sahihi, ili akitoa fatwa, akitoa maamuzi, yatolewe maamuzi kutokana na kadhia ilivyo, ili kusudi mufti heshima yake iendelee kuwa pale juu. Twampenda mufti wetu, ni mlezi wetu, ni baba yetu, shekhe wetu, mwanawazuoni wetu tunamtegemea. Leo watu wajinga wajinga tu bwana, wasiojua kinachoendelea wafikie tu wamtukane shekhe wetu na mufti wetu kwa sababu tu ya urafi wa madaraka.